Ismaili mwenyewe hapatikani. Sasa baba atakuwa ameenda wapi?
Siri ya Nancy, siri ya Nancy, hadithi ya mateso, hadithi ya pendo uliopotea.
Nancy, siri yako imefika mwisho. Nancy, umetoa Yasmini sadaka kwa mpenzi wako. Siri ya chumbani, siri ya Jakoboa, siri ya uchungu, siri ya aibu.
Oh, nilidhani mapenzi ni
Mambo.
Tusipoteze muda. Niambieni kilichosababisha mnisimamishe.
Kwa hiyo ndio hutaki kuitikia salamu?
Haya, poa.
Haya sawa. Hey, shoga yangu, hebu tupishe kidogo niongee na ex wangu. Wewe tena.
Aha. Niambie shida yako. Nakusikiliza.
Nimekumisi mwenzio.
Yaani wewe umenimisi mimi?
Kwani hujanimisi?
Wewe si ushaachana wewe.
Kwa hiyo kama tumeachana.
Haya, unanimisimisije mwanaume ambaye umemwacha?
Kwani hujanimisi?
Wewe si ushaachana wewe. Hebu nisikilize wewe mwanamke. Yaani kuna kitu hujakielewa labda. Mimi na wewe mahusiano yetu yashagaisha. Yaani sasa hivi nikipita na wewe pita, tusemeshane. Una shida gani wewe mwanamke? Hebu nenda kwenye point, sema shida yako ni nini? Umenisimamishia nini?
Nahisi njaa.
Jamani, si maduka yote haya unayaona uende ukanunue ule.
Mimi nataka chips. Nimeona chips pale nataka.
Ndio uziendee sasa, mimi sina hiyo hela ya chips.
Mimi nataka ununulie wewe.
Sikiza, mimi hela sina. Na kama unataka chips, nenda kwenye maduka pale ukanunue chips ule.
Yaani wewe mwanaume ukose hela na sisi wasichana tusemaje?
Okay, nenda ukamwambie bwana wako akununulie hizo chips.
Bwanangu ni wewe.
Kama umekosa cha kuongea mimi naondoka.
Kwanza umetoka?
Kununua chips.
Oh, kumbe umetoka kununua chips. Hebu tuone.
Chips zangu bwana hizi.
Hebu tuone. Achia.
Nipe chips zangu.
Tulia.
Ni wanawake wengine bana. Ah. Sasa chips zangu zinakuhusu nini? Hebu nipe chips zangu.
Hebu achia. Yaani mpaka umechana ndio umelizika. Tena chip na amejua kuzitengeneza na kachumbari. Tamu. Sikia sasa baba.
Basi.
Wewe si jeuri. Wewe mwanaume vipi utakula jeuri yako? Ikiwezekana utakunywa maji.
Sikiza. Mimi na njaa, nimeenda kujinunulia chips. Hizo chips sio zako, mimi nataka nikale.
Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo utajua pa kwenda.
Okay, basi sawa. Mimi nipe chips zangu, taenda kukununulia.
Mimi sio mtoto kiasi hicho. Basi kajinunulia kwa hiyo hela uliyotaka kununulia mimi. Utakula jeuri yako.
Wanawake wengine bana.
Yasinta mama, hebu tuondoke.
Nipe basi chips zangu hizo.
Nishakwambia mwanaume mzima chips za buku na gombea.
Moyo wangu umechoka kuamini.
Biru, naomba uje unifungulie mlango.
Ndio bosi.
Mimi nahitaji kwenda kuongea na Baba G leo.
Madam, mimi nadhani huu muda sio sahihi wa kwenda kuonana naye, na isitoshe una muda mrefu haujaonana naye. Hata kama ukienda kuonana naye utaongea kitu gani? Isitoshe sasa hivi una maisha mengine kabisa tofauti na ya mwanzo. Wewe unadhani ukienda kuonana naye itakuwaje? Kwa mfano ukimkuta hata mwanao Jasmine, unadhani atafanyaje? Mimi nadhani madamu wangu, tutafute muda mwingine sahihi wa kuja kuonana naye.
Hapana Biru, mimi naenda tu, liwalo na liwe. Nimewakumbuka sana familia yangu, nahitaji kwenda kuwaona, nijue ana hali gani. Tafadhali naomba uje unifungulie mlango.
Sawa madam.
Asante Suma. Nikipata dharura tena nitakushtua, sawa?
Sawa baba Jay, usiwaze.
Nancy, siri yako nzito. Nancy, oh mama, ulitupa kila kitu kando, ukachata sifa ya jina lako. Ulipita na Jacobo kwenda kwa wageni, ukachambe kwako Jasmine peke yake porini. Moyo wa baba umejaa kovu, maisha yamegeuka kuwa kitovu, chini ya paa linalovuja sana.
Nasiminza paka makono kulalaga yasagala nateseka. Nalalaga yasagala nasiminza paka makono kulalaga yasagala paka makono kulalaga yasagala yasagala natesekaga nene kulalaga yasagala. Najua uko mbele yangu unashindwa kuongea. Ingekuwa vizuri ungejitambulisha. Wewe ni nani? Harufu ya mwanangu naitambua, hata mtembeo yake naijua. Nina uwezo mzuri wa kunusa harufu. Wewe ni nani? Naomba ujitambulishe.
Usijali kaka, mimi ni mpita njia tu, nimekuja kuuliza kama kuna mganga wa kienyeji maeneo haya.
Samahani dadangu, haya maeneo hamna mganga, naomba uulizie sehemu nyingine.
Basi sawa kaka. Mimi naondoka kaka.
Haya, poa. Samahani dada,
Bila samahani kaka.
naomba tufahamiane kindani zaidi.
Mimi naitwa Zawadi kaka.
Basi nashukuru sana, jina zuri, safari njema.
Hamna shida kakaangu. Utanifahamu tu siku za usoni. Kwa maana nimependa sana ucheshi wako. Kwa hiyo nimeahidi nitakuja kukutembelea. Kwa hiyo usijali.
Sawa dada yangu,
Basi mimi naenda.
sawa. Haya, safari njema.
Nancy, siri yako nzito, Nancy oh mama, ulitupa kila kitu kando, ukachata sifa ya jina lako. Ulipita na Jacobo kwenda kwa wageni, ukachambegwa kwa Jasmine peke yake porini. Moyo wa baba umejaa kovu, maisha yamegeuka kuwa kitovu, chini ya paa linalovuja sana. Nancy, siri yako imefika mwisho. Nancy, umetoa Jasmine sadaka kwa mpenzi wako. Siri ya chumbani, siri ya Jacobo, siri ya uchungu, siri ya aibu. Ulienda ukawasalitiwa Sudi, sasa one uharibifu. Jasmine anatembea kwa huzuni mitani, kabadili damu kwa huyo huyo baba mdogo, kwani mazingira yamefanya kate tamaa kabisa. Sasa moyo wa baba.
Huu mlango umenifunga. Inakuwaje nakuta upo wazi? Ngoja nikaangalie.
Surprise!
Baby, utakuja kuniua mwenzio na pressure.
Kufa haufi, ila cha moto utakiona. Haya, nikuulize umetoka wapi?
Hilo swali nikuulize wewe. Umeingiaje ingiaje humu ndani?
Yaani ndio shida ya wabongo. Yaani badala ajibu alichoulizwa na yeye pia anakuja kukuuliza.
Anyway, mimi nilikuwa nimeenda kuangalia msosi. Ila nimefika kwenye msosi, hela nilikuwa nimeisahau. Kwa hiyo nimerudi nyumbani ili nije nichukue hela, then niende msosi. Bado swali liko kwako wewe mzungu. Umeingiaje ingiaje humu ndani?
Oh, kuhusu mimi. Unakumbuka siku ile ulivyonipa funguo nije nifanye usafi humu ndani? Nikapata wazo, kwa nini nisichangishe funguo yangu mwenyewe? So nilikuwa sitaki kukusumbua sumbua ovyo eti kila muda nakupigia simu kwamba naomba funguo, nataka niende kwako nikafanye usafi. Nikaona tu nichongeshe ya kwangu mwenyewe ili ukiwa na uchafu humo ndani nikijisikia siku kuja kufanya usafi na kuja nafanya usafi mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe ukija unanikuta mimi mwenyewe. Alafu umesema kwamba umeijia hela ili uende ukanunue chakula. Unaonaje ungebadilisha hiyo t-shirt yako? Alafu then baada ya hapo tukaondoka watu tukaenda kutafuta chakula huko mbele.
Okay. Haina shida. Tafanya hivyo. Mimi sipingi maneno yako. Ila leo nimekumisi.
Umenimisi?
Ndio nimekumisi.
Wewe hapo umenimisi mimi?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Hata mimi pia nimekumisi mwenzio.
Kwanza baby ni mzuri, hata bila filter ni shughuli. Ana kapozi fulani hivi kautuli, figo namba oto sio sifuri. Nadimpo magendo Nishalewa dompo, amenidhibiti tempo, mahaba yake moto, vile akinishikaga nalegeaga, akini kwatiaga, oh, vile akinishikaga nalegeaga, akini kuatiaga, oh.
Nipe nafasi moyoni, baby don't let go. Nikikukosa wapotea, moyo wangu slow. Na safari za mapenzi tuzifuate two by two. Nipe tu nafasi moya, niishi karibu na you. Nipe nafasi moyoni, baby don't let go. Nikikukosa wapotea, moyo wangu slow. Na safari za mapenzi tuzifuate two by two. Nipe tu nafasi moya, niishi karibu na you. Nakupenda bila kuficha, kama wino kwenye karatasi. Ukicheka dunia yangu inaweka rangi marashi, na ukiniongelea vibaya mimi sisikii. Mapenzi ni piano yakipigwa na imba ndani mie. Nipe nafasi moyoni, baby don't let go. Nikikukosa wapotea, moyo wangu slow. Na safari za mapenzi tuzifuate two by two. Nipe tu nafasi moya, niishi karibu.
Halo?
Halo kaka, niaje?
Fresh, ni kwema huko.
Ah, kwema tu. Ah, nimepata location ya Stella alipokuwa mara ya mwisho.
Sasa mimi huko siwezi kuja sasa hivi. Naomba nije mida ya mchana ili tuongee vizuri.
Mimi nipo ofisini. Ikiwezekana njoo saa hizi.
Kwa sasa hivi uongo. Niache basi nilalale kidogo afu nikitulia muda fulani hivi ndo takuja huko.
Basi sawa, hamna shida.
Ah, poa.
Nilidhani mapenzi ni makazi ya moyo wangu, lakini leo nimebaki na vipande vya moyo, moyo uliovunjika. Nilikuamini kuliko nilivyojiamini mimi, nilikuweka juu kama nyota angani.